Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika jamii, wote mnaonisikiliza na kuniangalia, naitwa Asa Hamisi Salum, natoka katika markazi ya Ashabul Kahfi Islamic ambayo inapatikana Yombo Vituka, sehemu maarufu inaitwa kwa Chaurembo, ipo katika wilaya ya Temeke. Ndugu mnaoniangalia hapa, kikubwa kama tunavyoijua taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center ni taasisi maarufu, ni taasisi ambayo inajulikana na ni taasisi ambayo inajishughulisha na huduma tofauti tofauti za kijamii, taasisi ambayo inatoa elimu za dini ya Kiislamu, lakini taasisi ambayo inatoa elimu ya mazingira ambayo tunasema ni elimu ya awali ya daycare, lakini pia inatoa huduma nyinginezo kama kusaidia mayatima, kusaidia maskini, kusaidia na watu ambao hali zao ni duni. Inajulikana hivyo taasisi ya Ashabul Kahfi. Lakini leo sikuja kuzungumzia hayo ambayo hiyo nimetoa tu kama utangulizi ili ijulikane taasisi ya Ashabul Kahfi inajishughulisha na jambo gani. Lakini kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kitengo mama ambacho ndio kitengo kikubwa katika taasisi yetu ya Ashabul Kahfi, na si chinginecho ni kitengo cha kuhifadhisha Qur'an. Taasisi ya Ashabul Kahfi imejikita sana katika kuwahifadhisha watoto Qur'an, lakini pia sio kuhifadhisha tu, pia imetoa hamasa kwa wale ambao wanaihifadhi Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hamasa yenyewe ni kuandaa mashindano ya Qur'ani kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili watoto waweze kuwahima, waweze kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, naomba tuwe pamoja ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho nimewaleteeni leo hii. Mimi kama nilivyosema naitwa Asa Hamisi Salum, ni mfanyakazi katika kituo cha Ashabul Kahfi Islamic Center, lakini pia nimepata nafasi ya kuwa katibu wa mashindano ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center ambayo kwa sasa inafanya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo nimekuja kuyazungumzia mashindano ya kuhifadhi Qur'an ambayo insha Allah tunatarajia kuweza kuyafanya katika mwaka huu wa 2023 2024. Kikubwa leo nimekuja kuyatangaza rasmi mashindano yetu ya mwaka 2023 24 kwa kuweza kuwafafanulia tumeipangaje ratiba yetu, itaanzaje na itamalizaje. Kwa kuanza, awamu ya kwanza inakuwa ni kuchukua fomu ambayo ndio awamu ya awali watu kuweza kujisajili kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano haya ya Qur'an. Na kwa mwaka huu 2023 24, tayari ratiba ipo tayari kuanza kuchukua fomu mpaka tarehe ya kilele cha fainali ya mashindano haya. Nikianza na tarehe ya kuanza kuchukua fomu, maana mwanzo usajili itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Hii ni tarehe ya kuanza usajili wale washiriki wote ambao watabahatika kuweza kushiriki katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'an ambayo ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10 2023 ni mwanzo wa kuchukua fomu, na mwisho wa kuchukua fomu sambamba na kurejesha fomu, bi maana mwisho wa usajili wa kusajili wanafunzi ambao watashiriki katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 2023. Bi maana kuanza usajili na kufunga usajili ni muda wa mwezi mmoja.
Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza kusajili na kufunga usajili, na hapo tutaendelea kuanza michujo yetu. Lakini kabla sijazungumzia michujo, lazima niwaambie wapi ambapo hizo fomu zitaweza kupatikana ili mtu aweze kuchukua fomu na kuweza kujisajili katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa wilaya tumezigawa kama zilivyo wilaya, tuna wilaya tano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini jumla ya wilaya au sehemu ambazo zitakuwa zinatolewa fomu ni sehemu nne. Maana hata michujo yetu itafanyika katika sehemu nne, ambapo sehemu ya kwanza itakuwa ni wilaya ya Ilala. Ilala fomu zitapatikana kwa Sheikh Saidi Suleiman Ali, Madrasatu Istiqama ambayo inapatikana Buguruni. Lakini utampataje shekhe huyu? Utawasiliana naye kwa kutumia namba 0778 81 77 01 au 0676 70 5 208. Ukiwasiliana na shekhe huyu kupitia namba hizo, basi kwa wale ambao wapo katika wilaya ya Ilala watapata fomu na wataweza kupata mawasiliano mazuri na ratiba mzuri kwa namna vile ambavyo tutakuwa tumeweka pale ratiba zetu. Lakini wilaya ya pili itakuwa ni wilaya ya Kinondoni. Lakini wilaya ya Kinondoni kwa mwaka huu tumeichanganya na wilaya ya Ubungo, ambao hawa watakuwa michujo yao wanafanya katika kituo kimoja, maana wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni. Kwa wilaya ya Kinondoni na Ubungo fomu wao watapata kwa Sheikh Ibrahim Saidi Gereza, Madrasa Islahi inayopatikana Kinondoni Mkwajuni pale, kituo cha Mkwajuni pale cha mwendokasi pale, ukifika tu pale. Lakini utawasiliana naye kwa namba 0712 46 77 79 au utawasiliana naye kupitia namba 06 83 56 63 36. Hii ni kwa wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni. Ukiwasiliana naye shekhe huyu kupitia namba hizi, basi utapata maelekezo yote ya namna gani ya kuweza kuzipata fomu zetu na kuweza kusajili watoto kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mwaka 2023-24 yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Lakini wilaya ya tatu itakuwa ni wilaya ya Kigamboni. Wilaya ya Kigamboni nayo itafanya mchujo katika wilaya yao, lakini pia fomu watapata kupitia kwa Sheikh Saidi Muhammad Bakari, Almadrasati Nuru Al-Anwari, inapatikana Kigamboni Magogoni, geti jeusi. Ukifika maeneo hayo utaikuta madrasa hiyo, lakini pia utawasiliana naye kupitia namba 0779 07 50 03 au utawasiliana naye kupitia 06 57 62 19 20. Haya ni mawasiliano kwa wale ambao wapo wilaya ya Kigamboni. Lakini wilaya nyingine ni wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke wao kwa bahati nzuri fomu watachukua pale pale Markaz Ashabul Kahfi, ndio fomu zinapopatikana, lakini kwa mawasiliano zaidi watawasiliana kupitia namba 0712 6193 31 au 0672 786448. Haya ni mawasiliano kwa ajili ya wale washiriki wa wilaya ya Temeke. Huo ulikuwa ni ufafanuzi namna gani watu wataweza kuzipata fomu zetu kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'an ya mkoa wa Dar es Salaam ya mwaka 2023-24.
Kwa hiyo kwa ufafanuzi huo ni kwamba leo tupo hapa rasmi kwa ajili ya kuweza kuyafungua mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani ya mwaka 2023-24 yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center inayopatikana Yombo Vituka kwa Chaurembo. Baada ya ufafanuzi huo, tutatoa kwa ufupi namna gani tutakavyoendesha michujo yetu, sababu sasa hivi mashindano ni mengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Ukiangalia kuna mashindano haya ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi, lakini kuna mashindano ya Aisha Sururu Foundation, tunasema ni mashindano ya kitaifa, lakini kuna mashindano ya Sheikh Nuruddin Kishki ambayo ni mashindano ya Afrika, lakini pia kuna mashindano ya kidunia ambayo yanaandaliwa na Sheikh Kaporo. Kwa hiyo ukiangalia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mashindano ni mengi, na mashindano yote haya yana michujo. Lazima ufanye michujo ndio uweze kufika kilele cha fainali. Na mashindano yote haya ambayo nimeyataja hapa wote wanahitajia kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukiangalia kuna kuwa na changamoto nyingi sana, watu wanaweza wakaingiliana katika michujo, tarehe zikaingiliana, na ndio maana sisi Ashabul Kahfi tukaona tuwe wa mwanzo tuweze kutoa ratiba yetu ili watu waweze kuijua na waweze kuitambua, ili hata ikitokea michujo imegongana basi siye tayari ni wa mwanzo kuweza kutangaza ratiba za michujo katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuchukua fomu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 29 mwezi wa 10 2023, tutakuwa tumefunga usajili na fomu zitakuwa zinachukuliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni katika vituo vyote. Maana saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni, huo inakuwa ndio mwisho wa kuchukua fomu kwa kila siku. Tukienda kwenye michujo, mchujo wa kwanza tutaufanya tarehe 12 mwezi wa 11 2023, na itaanza wilaya ya Ilala, na mchujo utafanyika msikiti wa Shedi Buguruni pale karibia na chama pale. Ukishuka tu pale msikiti upo pembeni pale kwenye shedi. Kwa hiyo mchujo wa Ilala utafanyika pale, ambayo itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa 11 2023. Katika mchujo wa Kinondoni na Ubungo utafanyika tarehe 19 mwezi wa 11 2023 Masjidi Ridha Mkwajuni. Kama nilivyosema, ukishuka tu pale Mkwajuni kituo cha mwendokasi, kama unatokea Kariakoo, msikiti upo kushotoni pale. Pale ndo tutafanyia michujo yetu kwa wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Lakini wilaya nyingine ni Kigamboni ambayo mchujo wake wa kwanza utakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023, utafanyika Masjidi Munawwara, ni pale pale ambapo tumefanyia mwaka jana mashindano yaliyopita, ndio tutafanyia pale pale mchujo wa mara hii kwa wilaya ya Kigamboni. Lakini na wilaya ya Temeke itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 12 2023, na mchujo utafanyika Masjidi Islami Kiombo. Ni sehemu ambayo tumefanyia robo fainali na nusu fainali katika mashindano yaliyopita. Kwa hiyo tumeamua tufanyie sehemu zile zile ili watu wasiweze kuhangaika. Ni sehemu ambazo wamefanyia mwaka jana, tumeondosha usumbufu ili iwe ni rahisi kwao kuweza kufika katika maeneo ya kufanyia michujo yao. Lakini mashindano yetu tutakuwa na mchujo wa pili, ambao mchujo wa pili huo utaanza tarehe 24 mwezi wa 12 2023, na itaanza wilaya ya Kinondoni na Ubungo katika mchujo wa pili. Mchujo wa pili wa wilaya ya Kigamboni itakuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2023. Mchujo wa pili wa Ilala utakuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024.
Na mchujo wa pili katika wilaya ya Temeke itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024. Michujo yetu ya awamu ya kwanza inakuwa ni miwili tu, maana mchujo wa kwanza na mchujo wa pili. Hii inakuwa inafanyika katika kila wilaya, maana kila wilaya inakuwa inafanya michujo miwili. Baada ya kila wilaya kumaliza michujo yake miwili, tunaenda robo fainali, ambayo robo fainali inakusanya mkoa mzima wa Dar es Salaam, maana wilaya zote tano zinakutana katika sehemu moja kwa ajili ya kuweza kufanya robo fainali, ambao robo fainali yetu kwa mwaka huu 2023 itafanyika tarehe 3 mwezi wa pili 2024 pale pale Masjid Islami Kiombo tulipofanyia mwaka jana. Na baada ya robo fainali tunaenda nusu fainali kwa ajili ya kutafuta watu sasa ambao watatuwakilisha katika fainali zetu. Na nusu fainali tutafanya tarehe 17 mwezi wa pili 2024 mkoa mzima wa Dar es Salaam katika Masjid Islami Kiombo pale pale tulipofanyia mwaka 2023 katika mashindano yaliyoisha. Baada ya nusu fainali tutakuwa na fainali tatu. Bi maana katika mashindano yetu sisi ya Ashabu Kahfi ambao ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, tunakuwa na washiriki ambao ni watoto, maana tunazungumzia kuanzia mtoto ambaye amehifadhi juzuu 3 mpaka juzuu 30. Lakini pia tunakuwa na mashindano ya akina mama, sababu nao tumewapa nafasi zao. Sasa hivi wamekuwa na hima nao wa kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo sababu nao wanahifadhi Qur'ani, basi tukaamua nao tuwape zile hamasa ili waweze kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuzungumzia michujo hiyo, nifafanue namna gani mashindano yetu tunavyoyaendesha. Mashindano yetu kwa mwaka 2023-2024 tutashirikisha makundi yafuatayo. Tutakuwa na washiriki wa juzuu 3, tutakuwa na washiriki wa juzuu 5, tutakuwa na washiriki wa juzuu 10, tutakuwa na washiriki wa juzuu 20, pia tutakuwa na washiriki wa juzuu 30. Maana kwa ujumla tutakuwa na makundi matano ambayo yatashiriki katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam mwaka huu 2023 2024. Lakini pia kama nilivyosema, tunakuwa na mashindano ya kina mama, nao hatukuacha nyuma. Kwa upande wa kina mama, kwa sababu bado tunaanza, wao makundi yao yanakuwa ni machache, lakini kwa mwaka huu inshallah tutakuwa na kundi la kina mama waliohifadhi juzuu 3, tutakuwa na kundi la kina mama waliohifadhi juzuu 5, lakini tutakuwa na kundi la kina mama ambao wamehifadhi juzuu 7. Kwa hiyo jumla ya mashindano yetu kwa mwaka huu 2023-2024 tutakuwa na jumla ya makundi 8, ambapo yatakuwa ni makundi ya watoto pamoja na makundi ya akina mama. Haya ndio makundi ambayo tutakuwa nayo katika mashindano yetu ya 2023-2024, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana nikasema tutakuwa na fainali tatu baada ya kufanya michujo. Na niweke wazi kwamba hizi ratiba ambazo nimezitaja hapa na kina mama nao michujo yao zinakuwa tarehe hizo hizo, lakini kwa kina mama wao usajili wao, maana kuchukua fomu na mwisho wa kufanya usajili wao wanakuja kufanya pale pale katika markazi ya Ashabul Kahfi. Akina mama, hii ni maalumu kwa akina mama wao, fomu wanachukua pale pale markazi Ashabul Kahfi. Lakini pia wao michujo yao, hata kama anatoka wilaya gani, michujo yao yote wanafanya katika michujo au tarehe za michujo ya wilaya ya Temeke. Bi maana kila tarehe inayofanyika mchujo wilaya ya Temeke, na akina mama wanatakiwa kuja kufanya michujo yao. Kwa hiyo hili nilikuwa sijalizungumza, nimeamua niweze kuliweka wazi. Baada ya kufafanua namna gani tutaanza usajili, namna gani mchujo wa kwanza, namna gani mchujo wa pili, robo fainali na nusu fainali, na sasa niweke wazi tu namna fainali zetu zitakazokuwa. Mwanzo nimetangulia kusema kwamba Ashabul Kahfi tumekuja kutangaza mashindano yetu rasmi, na huwezi kutangaza kitu ambacho bado hujakipangilia. Na walilahi alhamdu, si tayari tumeshakamilika, na ndio maana nimezungumzia kuanza usajili mpaka kufunga usajili, lakini nimeshazungumzia michujo mpaka kufika nusu fainali, na saizi naenda kuzizungumzia fainali, maana ratiba yetu sie imeshakamilika. Kwa fainali mara zote tunakuwa tunatanguliza akina mama. Fainali ya akina mama itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 2023, itakuwa Shabani 22 1445 Hijiria. Hawa fainali yao itafanyika Markaz Ashabul Kahfi, itakuwa ni siku ya Jumapili. Hii ni fainali ya kina mama, itakuwa tarehe 3 mwezi wa 3 2024 sawa na Shabani 22 1445 Hijiria. Imana ni mkoa mzima wa Dar es Salaam watafanya katika kituo cha Ashabul Kahfi, itakuwa ni siku ya Jumapili. Lakini fainali ndogo ambayo tunasema ni fainali ya watoto, hii itakuwa tarehe 10 mwezi wa 3 2024, mkoa mzima wa Dar es Salaam, itafanyika Masjidi Itifaki Yombo. Nafikiri fainali hii hata mwaka jana tulifanya msikiti huo huo, kwa hiyo itakuwa sio shida watu kuweza kufika katika eneo hilo. Itakuwa ni siku ya Jumapili sawa na Shabani 29 1445 Hijiria. Lakini kilele cha fainali yetu itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 3 2024 sawa na Ramadhani 6 1445 Hijiria. Itashirikisha mkoa nzima wa Dar es Salaam, ni pale pale Julius Nyerere International. Hii itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ufafanuzi namna gani mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2023-24 yataanzaje na yataweza kumalizikaje. Baada ya ufafanuzi huo, kama nilivyosema, mimi ni Asa Hamisi Salum, ni katibu wa mashindano ya Ashabul Kahfi ambao ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Nitakiwa niwe na mwenyekiti wangu hapa Mustafa Haruna Mbese, lakini kwa bahati nzuri amepata safari ya ghafla, kwa hiyo nimekuja kumwakilisha hapa kwa ajili ya taasisi. Lakini pia anatoa shukrani nyingi kwa watazamaji wa Mahaasin TV, wasikilizaji wa Mahaasin TV, kwa ukarimu wenu mliokuwa nao, mnavoonesha bidii zenu namna ya kuweza kushirikiana na taasisi ya Ashabul Kahfi katika kuliendelea jambo hili la mashindano mpaka kufika mwisho wake. Hakuna cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakwenda kuwalipa insha Allah kwa jitihada zenu na bidii zenu ambazo mnazionyesha juu ya kituo chetu cha Ashabul Kahfi. Lakini si kituo tu, lakini pia kazi zetu ambazo tunazifanya mnakuwa kipaumbele kuweza kulisimamia jambo hili, kuhakikisha linaenda kama vile ambavyo tulitarajia liende. Lakini pia anatoa shukurani za dhati kwa Mahaasin TV kwa kutushika mkono kila tunalolifanya, walillahi alhamdu, wanakuwa ni kipaumbele kuweza kufika na kuweza kusapoti jambo letu, ima kulitangaza au vovote vile, lakini liweze kusikika kwa watu na kuonekana kwa watu. Hana cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa juhudi zenu ambazo mnazifanya. Baada ya kusema hayo, ninawaombeni ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji wote mliopo ndani ya Tanzania, mliopo nje ya Tanzania, mtoe ushirikiano wenu katika taasisi ya Ashabul Kahfi juu ya jitihada zao ambazo wanazifanya katika kuhakikisha kinaheshimika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawakaribisheni sana katika kituo chetu, muwe pamoja nasi ili tuweze kuisimamisha Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vijana wetu waweze kukua katika maadili aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.